Kwa majina anaitwa Michael Mwaitolola, natokea klabu ya Mbeya Afya Kwanza Jogging Club. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya matukio na uhusiano kutoka klabu yangu. Tumekuja hapa, nimekuja kwa niaba ya klabu yangu kuwakilisha klabu ya Mbeya Afya Kwanza, lakini pia tumekuja kuangalia maandalizi ya uwanja wa Sokoine ulivyo kwa wale watakaokimbia mita 100 humu na mita 100 ngapi, uwanja uko vizuri, lakini pia tuwahamasishe watu wa Mbeya na jogging zote washiriki tukio hili kwa mambo mawili. La kwanza, waje wakimbie kutengeneza afya zao, lakini la pili, wachangie ama washiriki kuchukua hizi kuponi kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jiji letu la Mbeya. Mheshimiwa mbunge amefanya jambo kubwa sana ambalo kiuhalisia ukilitizama kwa akili ya kawaida unaweza usilione, lakini sisi ambao tunaishi Mbeya tumeona Tulia Marathon ambavyo imesaidia watu wengi sana. Imedili sana kwenye masuala ya elimu. Tuliona mwaka jana walishiriki kwenye elimu huko kwenye baadhi ya shule na afya. Kwa hiyo watu ambaye huwezi kukimbia, kama unawezekana huna nguvu za kukimbia, lakini pia nunua tu hizo kuponi, uvae medali, uwe umechangia elimu. Unachangia elimu free, unapewa medali, unapigwa picha, lakini pia unakuwa umeshiriki tukio la kihistoria kwenye mji wako. Lakini pia utakuwa umepata nafasi ya kukutana na watu ambao kupata nafasi ya wakati huo kukutana nao. Pengine isingekuwa nafasi wewe kuonana nao tena. Mheshimiwa mbunge, nikupongeze sana kwa ajili ya hili. Mbeya hatukufanya makosa kukuchagua. Hongera sana, lakini pia usife moyo. Tunaamini hiki unachokifanya umepanda mbegu nzuri, historia itakukumbuka. Asante. Sisi ni wakarimu sana. Yaani Mbeya ukitaja mikoa ambayo ina wakarimu nchi hii, ukitoa Wasukuma wanafuata Wanyakyusa. Sisi ni wakarimu sana, tunawakaribisha sana wageni. Karibuni sana, mjifunze tamaduni zetu, lakini pia mjifunze namna ambavyo sisi watu wa Mbeya tunapenda wageni. Karibuni sana, tunawapenda na tunawahitaji. Karibuni mshuhudie ukarimu wetu. Asante. Of course miaka ya nyuma Mbeya ilikuwa ndo jogging, kwenye jogging tuko nyuma sana. Ninayezungumza ni mwenyekiti wa hamasa wa jogging Mbeya. Sasa hivi watu watakaokuja Mbeya wataona Mbeya tofauti na miaka ya nyuma. Tuna vibe kuliko watu wa Dar es Salaam. Mwaka jana Iringa waliona watu wa Dar es Salaam wakaanza kuiba watu wetu. Tuko vizuri kwenye vibe. Moto utawaka. Hawataamini.